Kwa taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo wafanyabiashara katikati ya jiji la Nairobi wameomba vijana kufanya mazungumzo na serikali ili kukomesha uharibifu wa mali katika jiji la Nairobi ambao umesababisha hasara kubwa. Wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Muthurwa Nelson Githaiga wamesema wakati umewadia kwa Gen Z kuunda muungano wao na kuzungumza na serikali, kwani maandamano yao ya tangu mwaka 2024 yamewalazimisha kufanya biashara ama wafanyabiashara wengine kufunga biashara zao. Wafanyabiashara hao vilevile wamerithia hatua ya serikali kulinda jiji wakati wa maandamano ya Sabasaba kuzuia wahuni kuingia jijini.
We respect your constitutional rights to demonstrate, but we feel dialogue over the ongoing destruction of property and losses is the best option. We urge you to form a representative team with clear leadership that can engage our government institution constructively on your issues instead of street action that only hurt innocent Kenyans.
Nawasihi sana vizazi vyetu Gen Z, ni kweli ni haki yenyu kufanya maandamano na muendelee kufanya, lakini ikuwe maandamano yenye amani, maandamano ambayo ni tulivu, ili nchi yetu iweze kusonga mbele.
Wachuuzi katika jiji la Nairobi ya kwamba wanaumia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu ni wale tunaita hand to mouth, ama ile pesa unapata hiyo siku ndio unaweza kutumia. Ile kitu naweza urge wakati kuna maandamano, wakati kuna hayo mambo yanaendelea katika nchi yetu, naweza urge serikali yetu iweze kujua ya kwamba ama kufikiria kwamba kunao watu ambao wana depend kwa ile mapato wanapata kila siku.
Tukitoka huko, taarifa nyingine ni kwamba